Leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na mkomamanga. Hili ni tunda ambalo ina faida kubwa sana. Ni jamii za grapes kama unavyoona zabibu. Umeona? Ya, sasa nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na zabibu pamoja na mkomamanga. Hivi vitu viwili. Ya, of course, hizi zina antioxidants na anthocyanins ambazo ni nzuri sana kwa afya yako. Kwa mtu ambaye ana tezi dume, mkomamanga ni nzuri sana, kwani unaweza ukaisaga yote kwenye ukaiblend na ganda lake, baada ya kuangalia kwamba hakuna wadudu, unachanganya na zabibu, hizi grapes, then unakunywa hiyo juice. Ni nzuri sana kwa kuleta cure, ni nzuri sana kwa kuzuia, hasa kama hatua za awali. Ni vitu ambavyo nitakuwa uzoee kuvitumia hata kama hujaingia kwenye shida, itakusaidia sana. Mkomamanga kama utaitumia mara kwa mara, ni nzuri sana kwa kuzuia chembe-chembe za saratani ama tunaita carcinogenic agent. Ni nzuri sana kwa kuimarisha kinga zako, unaona. Kwa hivyo kama utatumia mkomamanga vizuri, juisi yake mara kwa mara, itakusaidia sana kuimarisha cells. Jamii za grapes zina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha seli zako na kukaa vizuri. Kwa hivyo huo unapendelea sana mchanganyiko wa hizo juice pamoja na zabibu zingine. Kuna jamii nyingi sana za grapes, unaona, kuna white berries, unaona, kuna black currant, zipo nyingi. Kwa hiyo kama utazitumia mara kwa mara zitakusaidia sana. Na ndio maana kuna makampuni ambayo ya wanauza dawa zinazojulikana kama stem cells. Of course ukitumia hivi vitu by natural itakusaidia sana na utakaa vizuri. Sema tuvipati kwa wakati hivi vitu. Ya, itakusaidia sana. Ya, na kwa siku ya leo sina la ziada. Asanteni sana na karibuni sana.